Okay, Amber, inakuwaje?
Safi.
Shwari kabisa.
Yes.
Hongera sana kwanza, leo tunaona mtoto amekuja na baraka, amekuwa balozi. Hii kwanza unaizungumziaje?
Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni watu wengi wanatamani nafasi ambayo mimi nimeipata na hawajapata. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu tu. Yes.
Tunaelewa nafasi hizi sio kila mtu anaweza akapata, si ndio? Ulitegemea kipindi mtoto akija duniani pengine anaweza katokea akapata issue kama hizi na vitu kama hivyo?
Nadhani ni kitu ambacho mimi nilikiplan kwamba mtoto wangu nikimzaa mtu wa aina gani, sababu mama ndo anaamua mtoto awe vipi au mtoto atoke vipi. Hiki kitu cha ambassador nilikuwa naona watu wengi watu wachache watoto zao wanapata wana nini. Mimi hata nisingepata ningeitafuta mpaka ningeipata. Na nashukuru imekuja tu, imekuja wakati sahihi. Wakati na mimba dada ni kuna dada alinicheki akaniambia bwana, sisi tuna nini kujifungua tunataka tufanye naye kazi. Nikaona watu wengi washatokea namna hii, mimi bwana. Kwa hiyo hivyo enda baadaye nikaona kule nania, nikaangalia na maslahi pia ya mwanangu, huwezi kumtoa mtoto unajua. Mimi mwenyewe mama yake sieleweki. Alafu tena mtoto pia naye fungu liwe la kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikaona ni kizuri. Yes.
Sawa. Leo ni balozi kupitia Africana. Je, ungetamani pengine makampuni mengine yaweze kuja kufanya kazi na mtoto?
Of course, huu ni mwanzo nadhani. Nadhani itakuja, yani vitu ni mwendelezo. Huu ni mwanzo ambao sio mwanzo mbaya, lakini ni mwanzo ambao unaita vitu vingine hapo baadaye. Kwa hiyo kampuni yoyote ambayo najua na deal na vitu vya watoto, mi am ready kufanya nao kazi. Uzuri mkataba wangu haunibani, nimeangalia vitu ambavyo havinibani, havimbani mwanangu. Kwa hiyo mi am okay. Kampuni yoyote ambayo najua kabisa sisi tunaweza tukafanya kazi na Amber na mwanae, we good.
Mtoto ni bado mdogo, mama ndio unamuongoza kila kitu. Nataka nijue vigezo ambavyo pengine unazingatia kampuni ikija ufanye nao kazi ni nini? Unaangalia nini hasa?
Kila kampuni inavyokuja kuja na deal, wanakuwa wana vitu vyao na unakuwa na vitu vyako. Kwa hiyo nadhani ni vitu tu vichache vya kuzingatia kwanza. Yes. Ambavyo unaweza kufanya na kazi kusema tunazingatia hivi, tunazingatia hivi. Kuna kampuni zingine wako hivyo, kuna kampuni zingine wako hivyo. Kwa hiyo mnapokaa mezani ndo mnajua kwamba bwana, mimi bwana, katika hivi vigezo vyenu na mimi vigezo vyangu ni hivi. Unajua kitu chochote mawasiliano ndio inaweza kazaa kitu. Unaweza kusema mimi bwana, of course nazingatia kwanza hela. Upepo wa pesa ndio kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia. Pesa yani kwanza. Sio yani sio kikawaida. Vitu vingine hivyo nadhani ni maongezi tu.
Bila shaka Africana hao wameweka pesa ya kutosha mezani, sio kinyonge.
Of course, kwa sababu wakishafanya kazi na kuna Aika na Real, wale ni watu ambao wako straight sana. Yaani kutoka kule afu kuja kwangu ni kitu ambacho hata mimi nimeona wow, mbona ni kitu. Kwa sababu wale ni yule ni dada yetu, ni bro, na wao wana watoto, kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri, yani tumekuwa kuna level fulani. Yes.
Labda mashabiki wangependa kujua mtoto anaitwa nani?
Ariana.
Ariana. Jina nani ametoa upande wa baba, mama, ilikuwaje Ariana na sio jina jingine?
Kwa sababu Ariana hata kwenye Biblia lina maana nzuri sana. Yes. Yaani kwenye Biblia hata maana ya jina ni nzuri. Pia unajua mtoto anavyokuwa pia lazima alelewe katika maadili na dini pia. Kwa hiyo tumeangalia sana huko kwenye maadili ya dini pande zote mbili. Yes.
Kwa hiyo mlikaa baba na mama mkashauriana.
Tukashauriana bwana, tuangalie majina ambayo yako kwenye Biblia ambayo yana maana nzuri, ambayo yani yana hata unajua jina lina pia jina kumba mtoto lina future hata ya baadaye. Yes. Kwa hiyo tumeangalia kitu kizuri. Tumechukua almost wiki mbili au tatu kumba jina. Yes.
Ariana. Labda mtu angependa kujua ina maana gani kama unaweza kutuambia?
Kila kitu kiko kwenye mitandao wakagugu. Yes.
Na kweli
Wakigugu wataelewa. Yaani kwanza kwa ufupi Ariana ni kitu kitakatifu. Yes.
Na pia nikiangalia picha ya mtoto na jina vinaendana. Mtoto mzuri sana, hongera.
Asante, mashallah.
Na nikupongeze kitu kimoja, unajua sasa hivi mtoto ana mwezi mmoja, si ndio? Na mtu anapojifungua na kuona unapendeza kama vile hauna mtoto. Hebu tupe siri ya mafanikio AmberLulu umejifungua lakini bado unaonekana mrembo vile vile, unang'aa. Siri ni nini?
Na nikumbuka nimejifungua lakini na nimepush.
Yes, yani kwa kujifungua na watu siku hizi vitu. Ni kitu cha kumshukuru Mungu tu. Pia ni kumaintain katika ulaji na mazoezi. Sababu mimi kula yangu kila kitu changu ni stage. Nikijiachia nategemea itakuwaje. Najiachia mimi sio shishi baby kwamba nitakuwa na mgawa. Mimi sina kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nategemea stage. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima nijimaintain. Yes.
Kwa hiyo mazoezi ya kutosha na msosi mzuri.
Msosi fulani ambao kulimit ambao unajua huu kabisa sasa hivi kwa sababu muda ambao unajifungua viungo ni rahisi sana kutanuka kwa haraka. Yes, hebu uzingatie vitu kama hivyo.
Na of course mimi nilivyokuona mwenyewe pia nikasema wow, unaona unapendeza yani.
Inatakiwa hivyo yes, pia yani kuzingatia vitu hivyo na maziwa mtoto sio ndo una maintain hadi mtoto baadaye mtoto anatakiwa apate maziwa mazuri. Yaani una maintain half. Yani yes.
Mtoto amekuja na baraka, amekuwa balozi leo unaona.
Sana.
Nataka nijue kwa baadaye anakuwa ungependa maisha yake yawe ni ya namna gani? Mitandaoni sana au vipi?
Mimi siwezi kumpangia kusema eti atakuwa mitandaoni sana wa kawaida, yeye atavyoona yuko. Yaani mimi nitamwangalia yeye anaenda wapi. Na mimi ndo nitafuata kule, ndo nitakiboresha kile kitu ambacho anataka yeye. Siwezi kumwambia ah, mimi sitaki mtandao asome sana. Wewe ulifosiwa na nani? Wewe ulisoma. Yaani muangalie anaenda wapi? Ili mradi tu njia iwe sahihi na kitu kiwe kizuri. Mimi nitamsupport kule na sababu hata mimi ndio hivyo kuwa. Mimi nataka kwa mtu fulani nikasupport kile kitu ambacho natakiwa kufanya. Hata yeye anatakiwa hivyo. Akitaka kusoma sana mimi nitamsomesha sana. Akitaka kuwa modo nitamfanyia hivyo. Akitaka kuwa nani ndo nitaenda huko yeye anachokifeel yeye. Yes.
Mama ni star, jina kubwa, msanii. Malengo ya mtoto ungependa baadaye pengine awe mwanasanaa kama mama, daktari, mwalimu na vitu kama hivyo.
Ndio narudi pale pale, yeye atachagua yeye ambacho yeye anaona yeye kwake sahihi, simpangie. Kwamba eti wewe lazima uwe nesi. Wewe bwana lazima uwe kama sijui platinum, lazima utishe pale. Ah, hapana baba. Yeye atajua yeye anatisha wapi. Atakapotisha mimi mama natisha hapo hapo.
Mwezi wa nne, tarehe nimesahau tarehe kidogo, ulipost picha ya Mondi alafu kaandika Ramadhani Karim ndugu zangu Waislamu, alafu kasema sema Nasibu acha kabisa. Watu wengi wakawa wanauliza kwa nini umepost picha hii au hasa unataka kuonyesha nini? Na mwisho umesema sema Nasibu acha kabisa.
Picha ni nzuri, picha kali. Ni nzuri sana ukiangalia, ni picha kali inawakilisha wakati wa nini wa Ramadhani. Kwa nilijisikia kwa sababu picha ni nzuri. Na anatuwakilisha, ni tunataka kusema ni mume wa taifa au ni bro wa taifa. Kwa hiyo nini?
Kusema mume wa taifa unamaanisha nini?
Mume wa taifa bwana, kila mtu anataka kuwa naye. Unaweza hata ukamuota labda pengine nishaimuota au nishai kumwaza. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Nasibu yani kumpost ufosi, unajikuta tu mwenyewe unataka kumpost.
Mara mwisho ulimuota lini? Kama unavyosema unaweza kuwa ushamuota.
Inawezekana kama namuota hata kila siku.
Au sio?
Yeah.
Mahaba bado yapo, maana mara ushawahi kusema pia hivyo. Yeah.
Yapo, kwani apotee? Na bado yapo. Mimi namkubali sana Nasibu. Na ni mtu ambaye namwangaliaga sana. Yes.
Okay. Sawa, cha mwisho sasa kwa mashabiki tunaelewa pia ni mama, lakini pia kazi zinakuja, nini kinakuja na yeah.
Cha mwisho kwa mashabiki. Mashabiki bwana, mimi mashabiki zangu nawapenda tu always, huwaga nawapendaga sana. Ila kitu cha mwisho kwa makampuni ambao wanahitaji kuja kwa wingi. Karibuni sana jamani, milango iko wazi na wakaribisha.
Milango iko wazi. Kuna masharti magumu.
Kuna makampuni sasa hivi, kuna maduka, kuna nini, yani nyinyi karibuni. Sababu kuna maduka ya watoto kibao. Kuna makampuni makubwa kibao. Kwa hiyo mimi naweza nikawakaribisha sana. Karibuni sana. Milango iko wazi.
Basi asante.
Nashukuru.